Hatimaye tena mitamboni tena nikiwa nzidi kusonga sambamba kabisa. Akasi mwingine mitamboni tena ni DJ Hero kama kani. Nikiwa nzidi kusonga sambamba kabisa na picha nzuri tena yapa. Iwe naita The Legend of Condor Heroes. Hiyo katika sehemu nyingine tena ikiwa ni sehemu ya tatu, tusonge nayo.
来了，分给你们的。
Wakati akiwa pale, yule prince wa jini alikuja hapa akanarushia pesa kwa dharau kama ombaomba wa okote.
这是本王给你的，
Hiyo ni zawadi toka kwa prince, okota.
快点啊！
Do akaokota. Guo Jing akaiokota ile pesa akampiga nayo usoni. Na huyu ni prince ujue. Chukua hela zako zinaonuka hizo, akamtusi. Wewe mtoto mpuze. Akachukua mkuki akamtumia mkuki namna hiyo. Anakwenda kumpiga mkuki namna hiyo. Kwa mtu akapiga ile mkuki akapangua pale. Ni Zebue mwalimu wao alikuja.
散伙。
Mheshimiwa, hapana. Tukuja kwa ajili ya kazi hapa, sio kwa ajili ya gomvi. Anadharau kwa sababu ni mtoto wa mfalme wa Jin. Kwa basi anadharau. Mkuu wao akapotezea. Mheshimiwa, Prince wa sita.
孩儿，
Mambo ya kitoto tu bwana, watoto wana mchezo yao bwana. Tumeona usikasirike, karibu ndani.
好，
Hamna shida.
这
Sasa wakaingia ndani, lakini tayari alishaingia dosari na mtoto huyu. Angalia ngoma hii. Lakini tayari waliingia dosari baina yao kwa sababu ya mtoto Guo Jing.
二位王爷远道而来，在下招待不周。
Hata mheshimiwa, natumai sijapokea salama, lakini samanini kwa wote, lakini mapokea kwa salama.
我敬在下，
Anasema huyu ni kakaangu wa maisha yangu yote.
在
Naitwa Temujin, naitwa Kamuta, naitwa Sakun.
韩之子，
请。
Ni watoto wa Great Khan.
请。
Basi wakajitambulisha. Kumbuka wanajikomba kwa mfalme, kwa sababu mfalme wa Jin nao ni kabila tu.
两位义子，蒙古人，
Hawa watoto wangu wawili nawapenda sana. Mmoja anajulikana sana kwa ushujaa wa kabila letu, ambaye ni zaidi ya mashujaa wote hapa.
英雄好汉，
Prince sita akamwangalia.
也是
Na huyu mtoto wako au sio mshujaa mkubwa yeye?
只字不提啊。
Mbona ameondoka ghafla?
能比
Anasema yeye ni mkubwa, lakini huwezi kumtofautisha na huyu mkubwa zaidi.
扎木、
Huyu mkubwa zaidi ana uwezo kuliko wengine wote.
铁木真，原上的
Temujin, huyu ni mkubwa katika sehemu yote, shujaa mkubwa sana hapa. Kwa makabila yote ameunganisha huyu Temujin.
蒙古人中，好
Katika kabila letu lote hakuna mtu ambaye ametoa maisha yake kwa ajili yake zaidi ya askari wake, wanatoa maisha yake kwa ajili yao.
将士
Kwa hiyo huyu ndo mkubwa kuliko wewe.
部下呀，
Au unaonyesha nini? Alipiga dosari kidogo.
全靠
Mimi nachokifanya chote ni kwa ajili ya babangu mimi, na mafunzo yake na support yake ni kwa ajili yangu mimi. Okay.
刚才那位黑袍将，
Yuko wapi yule shujaa wako ulikuwa naye pale nje? Yupo yule. Yes, yule mpiga mshale nimempenda sana.
是我亲手人称
Ni mgeni hapa. Anaitwa Zebie.
哎，不妨叫他
Kwa nini usimuilike huyo mgeni tukaone kinywaji hapa? Ndio, ningependa pia nimuone huyu mgeni.
传这边。
Zebie, muiteni Zebie hapa. Zebie akaitwa, mtaalamu wa kupiga mishale huyu.
铁木真旗下师傅
Mimi Zebie, kamanda katika kundi la Temujin.
啊，
Basi usijali kuhusu salamu zote.
没那么巧，好在
Mimi sio mbaya, lakini uwezo wako wa mishale nimeupenda. Karibu kwa kinywaji chako. Karibu kate unywe kinywaji hicho. Akapewa kwenye kikombe cha goldi. Jamaa akasikia ngoja.
小小的
Huyu ni mtu mdogo sana hapa. Kikombe cha goldi akistahili heshima yake.
散坤，怎么了？
Senkun, nimekosea au?
这可不符合
Au ni kweli kwa sheria za hapa kwetu, kwa uwezo wa huyu ni mdogo sana, haruhusiwi kunywa kwenye kikombe cha thamani kama hicho.
人
Sasa huyu jamaa huwa anapenda askari wake. Temujin, yeye ndio huwa anapenda askari wake sana. Alichukua kofia yake ya dhahabu.
战场上，
Akasema elementi yangu imeua watu wengi sana vitani.
今天
Kwa heshima yako na kuwekea shujaa wangu, nywea humu ndani kwa heshima yako.
这边
Zebie, kunywa humu. Jamaa akaipokea kijasiri kabisa. Akaipiga. Walitaka kumzalilisha, lakini jamaa akaamua kumtetea kishujaa namna hii.
金杯。
Sasa mheshimiwa, mimi Zebie, kwa thamani yote ile, maisha yangu na hii kofia ulionipa nikanywe hapa, niko tayari kufa kwa ajili yako, maisha yangu nitakupa kesho. Kwa sababu lengo lao lilikuwa amwaibishe na amzalilishe mbele ya prince hapa. Sasa hii haikuwa shughuli sana.
慢点，慢点。
Basi Guo Jing akaanza kulelewa katika kundi la Mongolia. Kumbuka huku ni upande wa Mongolia kwenye Greenland. Alipewa rafiki yake Tolei. Tolei ndio huyu, walipendana sana kwa sababu walikuwa wanaendana kitabia, fikra na kila kitu.
我跟你怎么结案的？
Anasema ni mtoto wa Kani, hatuwezi kuwa marafiki.
在我父
Anasema ukubwa sio shida. Tukiwa watu wazuri tunakuwa mandugu wa milele, sio mbaya. Kwa nini tusiwe mandugu? Kaambia kweli eh.
今天那个狗王瞧
Leo ule Prince Jin alikuwa anatukana kabila letu kwa anazalisha sana.
生气回去，
Nimependa jinsi ambavyo umemtupia hela zake.
那我
Sema nilikuwa namuogopa baba yangu maana kaogopa kufanya hivyo.
敢跟和跟宋打这个
Lakini wewe umenivutia sana. Lakini ni mtu kutoka Song, lakini nimekupenda toka moyoni mwangu.
好，
Kwa nini tusiwe marafiki?
我们蒙古人
Kwenye ukoo wetu kuna taratibu moja na tamaduni moja.
后
Mkitaka kuwa na ndugu na mtu, lazima mpeane vitu vya thamani. Doa akamvisha hii. Akaambia hii ni zawadi kwa ajili yako.
我送你是，
Kwani mwana nikupe hii.
哎，这边
Vipi kuhusu hicho kisu chako? Mimi sina cha thamani. Cha thamani Gojin nilichonacho ni hii pete, ni hii kisu peke yake.
不让我，
Asa mimi siwezi kukupa hichi kisu kwa sababu ni cha mamangu ambaye simpe mtu. Lakini kuna handkerchief hii.
这是我娘亲手。
Mama yangu alinitengenezea handkerchief mwenyewe. Chukua.
好啊，
Kweli eh? Basi wakaamua kuunda undugu. Anasema mbingu na wote akiwa mashahidi. Gojin na Tolei leo tunakuwa anda. Yaani tunakuwa mandugu, tutapendana kwa dhati na kwa upendo na maisha yote. Tutapendana siku zote.
我们结
Basi walikumbatiana, maana tayari walikuwa marafiki, washapendana tayari.
奉天承运，
Hebu tuingie upande huu. Kumbuka ufalme wa Jin unajaribu kukaribia kujiunga na hawa watu wa ukoo wa Mongolia kwa makusudi.
北翻秦。
Anasema mfalme wetu amekupa cheo kikubwa cha kuwa askari wa kaskazini. Temujin, nimefurahia hiyo. Alipokea amri. Temujin, hongera sana.
两位王爷，
Anasema kwa njia nyingine tuko maprince wawili hapa, lakini mmenipa heshima.
谁吗？
Vipi kuhusu mwenzangu Tengur?
这次
Pia nkakaangu akasema hii ni kwa ajili yako tu leo.
是啊，还有王海
Wewe ndio shujaa wa kweli tu hapa, hakuna mtu mwingine yote. Kuhusu wengine hawastahili hata kutajwa kwa majina hapa mbele yetu.
都挂齿。其实我们这
Lakini kumbuka kati yetu wote kuna shujaa mwingine. Kama ni hivyo, yupi? Anasema kwa kakaangu pale mjampandisha cheo Jemuka.
为人仁义，
Yeye ni mjanja na anajua jinsi ya kutumia watu wake vizuri. Kwa naomba mumpe cheo pia na yeye.
蒙古人那么多，各
Nyote watu wa Mongolia mkoje? Mnataka kupandisha vyeo tu? Mfalme ana nafasi nyingi za kuwapa. Ni kama wanaudharau ukoo wa Mongolia kwa sababu wananyenyekea ufalme.
将小将的官
Basi niwaambie tu ukweli, sichukui nafasi, nampa yeye.
不真，你小瞧我大金，
Temujin, unafikiri mfalme wetu hana haja ya kukupa cheo au nini?
动来，
Au unapuuzia na tudharau sisi? Kakae, Temujin, usijali. Hata kama hujanipa cheo. Huyu hapendi ndugu zake wanyanyaswe. Temujin ni mtu mwenye shujaa mzuri sana, ana upendo na familia yake yote.
收买，要让出官职，我们
Basi baada ya kupeleka kile cheo, basi wakawa wameondoka.
来这
Hao ni maprince wawili kutoka katika jumba la kifalme.
真去，
Mfalme wa Jin kawatuma kama wajumbe.
他手
Sasa wamekuja hapa kwa ajili ya kujiunga na huu ukoo wa huku mbugani, lakini lengo lao wanataka watawale huu ukoo kwa nguvu.
能这么铁木真和统一了。
Sasa kuna siku moja huyu Temujin itakuwa ni ngumu tumuondoe vizuri, maana atakuwa mwiba kwa ufalme wetu eti. Wakaanza kumjadili vibaya.
本事了。
Watu wenyewe itakuwaje kwanza? Wakaanza kumuona kama Temujin ni kama tishio kwao. Basi huku Gojin akaendelea kuishi maisha yake kila siku, akawa anajifunza kupiga mishale, akawa anawinda sungura mtaani. Sasa leo akiwa anawinda, kuna njema moja akachukua yule sungura. Dogo mmoja mnene kweli huyo.
兔子呀，
Huyu sungura ananifaa mimi peke yangu, anirostieni kwanza faster.
这是我们 的
Huyu lakini tumempiga sisi, ni wa kwetu sisi. Wasemaje?
兔子，说去干什么？
Dushi, huyu sio sungura wako. Sisi tumempiga sisi kwanza.
谁说是你？
Mtu wote akikuona wewe umemuua, nani amekuona kwanza?
这支箭，
Huu mshale ni wetu, ndio tumeupiga. Sasa huyu ni mtoto wa mkuu wa ile eneo.
我
Huyo sungura ndio nimemlea mimi hapa na nimemkuza mwenyewe.
呀，破
Sijakulaumu kwa nini umemuua ujue. Acha uongo, huyo sungura wa mwituni huyo.
啊！
Eh?
你是
Wewe unafikiri ni nani wewe? Mimi Gojin, kwani wewe ni nani?
孩子也拿着。
Wewe umetokea wapi kwanza mchokora mkubwa? Babu yangu ndo mfalme wa Kani nzima hapa.
那你是王罕的孙子。
Kama baba yako ni mtu wa Kani, basi wewe unatakiwa uwe mfano. Eh? Mfano gani?
我跟
Okay, ngoja nionyeshe mfano.
整片草原
Huu sehemu yote ni familia yangu inamiliki ardhi yote hapa. Dada zangu ameahidiwa kwako wewe. Dada yangu mimi nitajua dada yako nitakuja kumuoa.
说了，
Na mimi ndo mtu utakayeamua wapi aishi dada yako wewe. Kama mimi ni mkubwa, toleo nitakao nitii.
不管怎么
Lakini hajaishi ikoje? Huyo sungura ni wa kwetu sisi, tumempiga wa kwanza. Wakawa wanabishana pale.
啊，6年，
Sasa Kumbuka kuna wale mashujaa saba walitumwa wamtafute Guo Jing, mtoto ambaye alikuwa hajazaliwa kipindi kile mama yake alikuwa na mimba. Sasa leo huu ni mwaka wa 6, bado tu anamtafuta Guo Jing, hawajampata mpaka leo.
没有，我觉得你一直长得都这么好看。
Sasa wakawa wanataniana pale, wewe mshazunguka muda mrefu sana, karibu nazeeka eti. Afu nitaolewa tena kweli?
要是
Wasipokuoa watu wengine, mimi nitakuoa.
你一个
Hem, toka hapa na wewe. Nani aolewe na muuza bucha kama wewe?
大哥，
Kwa kaka mkubwa, vipi kama tusipompata huyu mke wa Guo Xintai?
真的找，
Kama tutaweza kumpata huyu mwanamke, maana yake itabidi tuzunguke miaka 18 tumtafute mpaka tumpate huyu mtoto.
必须
Vinginevyo tukirudi pale kwenye mashindano tena, tukubali kwamba tumepoteza kwa yule Taoisti.
道长认识，也没找那
Au vinginevyo itakuwa yule mtoto wa Young Family. Kama hajampata, tutafute njia nyingine yote ya kupigana tena upya.
听大哥的。
Maana tukimpata huyu mtoto tumfunze, ndipo aje kushindana na mtoto ambaye amepatikana na Taoisti kule. Kumbuka walibadilishana mchezo. Sasa kati wanapigana pale, kwa bahati nzuri Guo Jing alikuwa mitaa hii hii hapa. Wakawa wanampiga Guo Jing kweli. Sasa ameshaingiwa roho mbaya kweli. Piga mpaka afya huyo. Sasa kumbuka wapendani. Mashujaa wale saba kwa wanapita hapa. Na kumbuka anamtafuta Guo Jing huyu hapa, ameshazaliwaga.
投降，就不投降，还敢怎样？
Piga mguu kabisa. Huyo akakuta jiwe kubwa anataka kumalizia pale chini. Kama hajampiga, jamaa akamwahi kampiga, akaangusha ile. Alikuwa mmulie mtoto pale.
谁呀？这是？
小王八大家还都
Watoto wadogo wa usiku wana porini bwana. Ondokeni mkale chakula nyumbani, tokeni.
谁敢上来？
Na nataka mimi njoo sasa. Kuzoti kisu kina thamani kubwa sana hiki. Huyu jamaa kuona ni mwizi, alikipenda hichi kisu.
你们给我上！给我上！
Wafahamieni wale, wafahamiane wale. Huyo anaamrisha wenzake sababu kwao ni kiongozi, babake ni kiongozi, kwao anaamrisha kila mtu.
谁不来谁！
Nakwambia ugomvi hujaisha nyie, mtaona. Wakaishia. Jamaa akapora kile kisu, akakiandika Yang Kang. Kumbuka mwanzoni walibadilishana visu kule wakiwa wajawazito bado mama zake.
可以，但你得这把剑。
Ngoja kwanza, hicho kipata wapi hichi kisu?
我娘给。
Mama yangu amenipa mimi.
你爹叫什么？
Mama yako anaitwa nani?
姓
Jina lako ni nani? Ni Yang.
那杨康是谁啊？
Jina lako ni Yang Kang au? Akasema hapana, sio Yang Kang. Ah, shika. Lakini kumbuka Guo Jing anamtafuta ndio huyu huyu.
他们。
Asema mtoto ni mdogo sana. Tuendelee safari yetu, tuondokeni.
国走。
Guo Jing twende. Kusikia Guo Jing wakashtuka. Ngoja kwanza. Wamesikia Guo Jing afu walikuwa wanamtafuta Guo Jing. Subiri. Akamcheki huyu mtoto.
你刚才叫
Wamtaje huyu? Huyu anaitwa Guo Jing. Babako alikuwa anaitwa Guo nani? Wewe ni Guo Jing ndio. Babako alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Guo Tai Chen.
我还没出就
Na nilizaliwa mama akaniambia mimi babangu ameoa na Duo De. Ha, si ndio huyu bwana? Jamaa alifurahi kweli. Tumempata bwana. Huyu ndo ambaye Duo De aliua baba yake, kwa hiyo amempata mtoto husika. Hatimaye tumekupata jamani. Tumempata. Aise, miaka 6 amemtafuta. Kwa bahati nzuri leo amempata bwana. Huyu ndo Guo Jing. Walipanga kwamba akimpata hata kama akiwa amezaliwa basi. Hatimaye tumekupata wewe mtoto. Walikubaliana kwamba akimpata huyu mtoto amfunze, kisha akapigana na yule mtoto aliyefunzwa na Taoisti kama naye atampata mtoto mwingine kule. Kumbuka alikuwa mama zake wajawazito kipindi hicho. Mama amesema kwamba ukatili ni mbaya.
以后你遇到了你，
Vipi kama ukutana na adui aliyemuua baba yako?
杀了他！
Mtamuua saa hiyo hiyo.
可你没
Basi kwa uwezo wako ulivyokuwa huwezi kumuua mpaka uwe na uwezo. Dogo alishaambiwaga hata nani alimuua baba yake. Basi kazi yao ni kumfunza mpaka mtoto ajue kupambana, ili akapambane na yule mtoto ambaye atafunzwa na Taoisti kule, ambao walishapanga mpango huo kwamba wale wanawake walikuwa wajawazito, kwa inabidi wakawachukua watoto wao wakiwapata wawafunze ili waje kupigana waone yupi mwenye uwezo zaidi ya mwingine. Sasa kila akimcheki Guo Jing wanaona kabisa ni hawezi kufanya masharti. Walimcheki wakamcheki, wakaona kama dogo ana uwezo kabisa, yani hana kipaji chochote cha masharti.
起来啊！
这招真厉害，您能
Sema hii inatumia nguvu kubwa sana, basi nifundisheni na mimi. Wewe mtoto, ukijifunza hizi tatu tu basi utakuwa na uwezo wa kupiga hadi wakubwa.
招令，
Hem, stop kwanza hapo.
静儿过来，
Guo Jing, njoo. Jing akaitwa huko.
孩子，你真
Akamwambia mtoto, kama unataka kujifunza ulipe kisasi kwa ajili ya baba yako, panda ule mlima pale usiku wa leo.
今天这座山来找我们，
Tunakusubiri pale juu. Kwa tutakuwa pale juu usiku wa leo. Ukiweza kupanda mlima njoo.
你敢不敢？
Hauna uwezo, au unaogopa giza?
发黑，
Hamna, siogopi. Basi vizuri.
那真
Lakini kwani giza? Jamaa akacheka kweli, kuna tatizo liko hapa.
回家吧。
Haya, nenda nyumbani, nenda nyumbani. Walishampata lakini wakaona dogo hana kipaji chochote kile, yani hana kipaji kabisa cha kupigana ngumi. Wa miaka 6 yote tumempata ndio. Lakini dogo mwenyewe yuko hivi hivi.
这孩子，
Huyu mtoto anaonekana yuko asili yake ni upole sana, halafu yuko polepole sana.
不急，公二
Lakini kumbukeni, msiogope, uwezo wa mtu hauwezi kuja kwa siku moja haraka.
这孩子天生
Lakini mtoto ni kama vile ana roho ya upole sana.
公啊，
Anaweza kulipa kisasi kweli kujifunza.
你怎么说？
Kwa unasemaje? Jamani,
什么叫
mimi nafikiri ni vizuri tu.
孩子很好？
Huyu mtoto ni mzuri bwana. Hata mimi pia nilikuwa mpole hivyo tangu zamani.
四哥，
Hata mimi nilikuwa niko slow sana.
我又
Tumekuwa imara baada ya kufanya juhudi katika mazoezi.
是亲。
Sikia mtu anaona kabisa au?
不管怎么说，总算是
Lakini haijalishi nini kitokee. Tushampata huyu mtoto, lazima tuhakikishe ni kama vile kutafuta sindano kwenye bahari. Kwa hiyo tunamtumia huyu huyu mtoto mpaka yeze.
先看看今天晚上，
Hebu tuone kama ana uwezo wa kuja leo usiku, tumpime uwezo wake. Kama usiku leo akija basi huyo ndo mtihani amefaulu.
小
Sasa wakakaa juu ya mlima, wakangoja usiku ufike, waone kama Guo Jing kwa udogo wake alionao kama ataweza kuja usiku manane hapa.
这都等大半天了，
Tumekaa hapo usiku kucha ujue njaa inauma.
饿了，烧饼啊，吃个烧饼，特好。
Na mkate nimekuja nao hapa. Walipanda juu ya mlima kwa maksudi ili dogo usiku wa manane aje hapa. Akiweza kusubutu kuja usiku wa manane kwenye giza, basi dogo atakuwa ana umuhimu mkubwa. Yaani atakuwa anajiamini sana. Wakati wanapita hapa, walikuta fuvu za kichwa.
怎么了？
Nini tena? Asema nini tena?
这怎么？
Asema ni fuvu la kichwa ya watu ambalo limepigwa finga 4 kwenye kichwa.
莫非是指力所为？
Akasema ina ncha 4 za vidole kwenye kichwa, kama watu walitobolewa vichwa vyao kabla ya kufa.
山妖，
Kuna mapepo hapa, mashetani yako hapa nini?
大哥，我觉得是谁哟？
Kaka mkubwa, itakuwa iko hivyo kweli.
家伙，谁哟？
Itakuwa kuna mapepo ya mlima huko. Au mashetani ya mlimani nini haya?
对这整整白的啊！
Kuna vichwa vingi viko hapa eti. Vimepangwaje?
一
Vimepangwaje? Viko vingapi? Viko 9.
是不是？
Chini vitano, vikubwa vitatu juu, kimoja juu, si ndio?
上，
哎，
He? Mheshimiwa, umejuaje kuhusu hali hii?
快向东北方向。
Hem, piga hatua 100 angalia pande mwingine kama kuna vingine niambie. Na mwingine angalia kule kaskazini kama kuna vingine. Wakajigawa angalia kama kuna vichwa vingine. Kwenda mbele wanakuta vingine tena. Mheshimiwa, viko vingine tena hapa. Bibi naye kwenda huku. He?
这里。
Viko vingine tena hapa. Vimepigwa finga 4 vyote. Basi wako hapa.
没事，
Wameshaua tayari.
老大，这到
Kaka mkubwa, ni mashetani au nini? Mbona tuelewi?
是黑风。
Akaambiwa ni Black Wind Slayers. Slayers?
对，这俩人
Kama ndio. Hawa ni watu wapendanao waliooana ambao wanaitwa Bronze Kanda Chefeng na mwingine anaitwa Kadava May.
是女
Hawa ni mwanamke ambaye ana practice style inaitwa Bonnie Claw.
白
Hizo ni mikono yake imara kiasi kwamba inaweza kutoboa fuvu la kichwa.
功夫抓我的
Yaani ana mikono imara kiasi kwamba anateka mtu, wanakuja wanamtoboa fuvu la kichwa kufanyia mazoezi yao. Ili nijaribu kuwazuia, lakini kwa bahati mbaya mwenzangu alikufa na hatukuwaweza kwa wakati ule.
这个我们不，我兄长
Kakaangu akafa akauawa na hawa watu, lakini mimi nikapofushwa na hawa hawa watu.
也这些年来，
Kwa bila shaka kwa miaka yote hii mimi sikujua alikuwaga wapi katika ulimwengu hapa, lakini inaonekana walikuwa wamekuja kando ya Mongolia, kumbe wako hapa Bonnie Claw.
也原来
既然让咱们
Basi tukiona leo tunalipa kisasi kwa wote waliowafanyia. Ndio.
等一下，你们
Akasema hapana, nyinyi lazima mkimbie mnavyoweza, hawa watu hamtawaweza.
我自然
Baada ya siku 10 nitakuja kuwatafuta.
会。
Msiponiona endeleeni na safari yenu, msije tena hapa wala msinisubiri tena.
你这说的是什么？
Unasema nini kusema hivyo kaka? Tuko tayari kufa kwa ajili yako mheshimiwa, tunakufa pamoja. Tushakubaliana kitu hicho.
哎呀，快！
Nimesema ondokeni haraka, mwendeni muende bwana, mnachelewa. Watakuja ni wabaya hawa watu.
我们江南说
Hata kama ni Black One Slayer, tuko 7. Tutamaliza wote tuondoke, tunakufa pamoja hapa, mimi sikimbii popote pale.
这两个人的功夫
Sikizeni niwaambie kitu, watu wana uwezo mkubwa, sio kwa kucha zao tu.
练，
Licha ya style wanao practice pia wana nguvu za giza vibaya mno.
你们为什么要？
Hamtaweza, ondokeni, maisha yenu ni ya muhimu hapa.
就不，咱们七兄弟啊，
Mimi siondoki. Kama ni kufa tunakufa wote hapa, hata pumzi ya uhai wangu.
一块走。
Tunakufa pamoja, tunaondoka pamoja. Hana mtu kuishia hapa. Afu kaka ni kubwa. Kama ni hatima yetu tunafia hapa hapa leo. Wacha waje tuwaoneshe kazi. Mkuu akasema sawa.
既然如此，那大家要
Kama mmeamua hivyo, basi tuwe makini sana siku ya leo.
的走300步。
Sikizeni. Nyie muende hatua 300 mkae kwa mjifiche. Kuna makaburi hapo eh. Kuna majeneza yako mengi sana hapa. Mheshimiwa yako mengi kweli kweli hapa. Haya majeneza huwa wanateka mtu, wanamuua alafu wanamzika. Wakimzika wanatumia kichwa chake kupiga Staili zao za vidole.
就会回来。
Sikilizeni. Wao wanakuja kuchukua maiti hapa.
起
Sasa wakifika hapo huwa wanachukua vichwa na viua. Mimi nitajificha hapa. Akija mimi nitamvamia.
有个份儿，
Nikishamvamia tu nyie mtakuja msaidie kupigana. Kwa hiyo nyinyi Kenya chini sema kupumua ndogo sana. Wakamfunikia mle wakamngoja usiku. Usiku kafika. Huyu mwanamke huwa wanatumia staili ya vidole kutoboa fuvu la kichwa. Yaani wamekomaa vidole vyao kiasi kwamba wakikupiga fuvu la kichwa na vidole vyao unatoboka.
一起记住，
Akawapa plan kwamba hata kija usiku wakati ninavamia nyie ndio muingie kunisaidia.
装
Kwa hiyo kajificha, wakawa wanamngojea mwanamke aweze kufika hapa. Mama mwenyewe ndio huyu. Kama kawaida yake ameteka mtu, akishamteka mtu akimleta anamtoboa fuvu la kichwa kwa vidole vyake. Jinsi gani amekomaa, maana inaitwa bone claw. Ni hiyo style ambayo anatumia vidole vyake kutoboa fuvu la kichwa la binadamu. Sasa mama mwenyewe ndio huyu, huyu anamuita Kadava May. Anatumia style inaitwa bone claw. Mama alifika ndio huyo. Huyu ndo Kadava ambaye anamuita May. Anatoboa ni mikono yake na style za kichawi anatumia. Anatoboa fuvu la kichwa chake vidole hivyo, unaona? Yaani akipiga fuvu la kichwa anakuwa hapo hapo anatoboa mpaka kichwa. Alafu mafuvu yako anayapanga huko. Cheki wewe mashine namna hii. Huyu jamaa akawa anakimbia, alipamia vichwa vingine vya watu viko hapa. Anataka kwenda kumuua. Kumbuka mashujaa wamejificha hapa. Kufika hivi, mtu akaingia pale pale, akamshika akamgeuza mpaka pale, akamtoboa huyu mjamaa namna hiyo. Akamtoboa fuvu la kichwa namna hii. Anamuua kama hivi. Yaani hii ni sehemu ya mazoezi yake anafanyia kwa binadamu yani. Huyu jamaa alikufa hapo hapo. Ameshaua mtu kama kawaida. Hii ni kawaida yake. Alafu kile kichwa chako wanakikata, wanakikausha kwenye jua kinakuwa fuvu, wanakiweka hapo. Jamaa akaona, sasa mtu one uwezo mama huyu. Akawa anakaribia jeneza. Jamaa wamejificha hapa, kazi yao ni kumvamia, na ikifika tu waanze kuvamia moja kwa moja. Jamaa kuona anakaribia kwenye jeneza, kifunua master wao yuko hapa. Kufungua namna hiyo, jamaa wa mjeledi akaamsha, wa kwanza akaona kivuli namna, kutaka kwa juu namna hiyo. Mama akamuona mtu anakuja huyu namna hii. Licha hivyo, licha ukiachana na uwezo alioko nao, wanapiga kinyama. Peleka mashine, mama kaa na ama tu. Hebu cheki mama alivyokuwa mtaalamu namna hii. Sasa usiombe akupiga na kucha, si mchezo. Akabidi aingilie mwingine tena mzee. Wako 7 7 kwa 1. Nichekie shughuli ilivyokuwa nzito hii. Wanatakiwa akikupiga kucha mama amekuua. Si mchezo. Siko bwana kwa mwana kwa namna hiyo. Rusha soka likapita namna cheki. Mama kalikataa likapita namna cheki. Abuti mashine. Shughuli ni nzito mzee. Mama si mchezo. Peleka mpaka cheki mwana ama tu mzee hiyo. Mama akapiga chini namna hii. Mama akasogea upande mwingine cheki mashine namna hiyo. Kosa na kucha mzee hizo. Akikupata na vidole umekwisha yani. Mtikie shughuli ilivyokuwa hii. Akaunganisha akamchangia wote, lakini shughuli ilikuwa ni nzito. Akaingia jamaa mwenye nguvu bigi namna hii. Peleka kama kazuia namna hii. Amekomaa mikono. Ha. Hey. Cheki shughuli ilivyokuwa namna hiyo. Pita mpaka juu ya kingo ni wapi? Mama anazunguka si mchezo. Piga mashine moja, cheki shughuli ilivyokuwa hii. Yuko na nguvu kinyama. Jamaa mwingine akawa anamuinda. Akamshika na akamzungusha namna hii. Akavunja ile mbele akamkunjia na cheki shughuli hapa mzee. Akawachia pira akapita namna hii. Hey. Alikosa na bonge ya panga hiyo. Mama akazunguka tu mzee. Hey. Jamaa akapita mpaka kwa juu, peleka mashine lakini wapi? Akazuia na mikono akamwoshia nyingine tena. Zunguruka si mchezo. Kumuua ikawa shughuli mzee mzima hii hapa. Akaingia mwingine tena hizo. Mama anaondoka namna hii. Piga mashine nyingine kumbloka block kick. Mbona block huyu jamaa? Unavuka kwa namna hiyo. Kujaribu lakini wapi? Kosa nakuta peleka mjeledi namna hii. Kamfunga kwenye mkono akamvuta namna hii. Vuta ni kuvuta upande wa pili. Ama alimtawanyia bonge la mashine ndio. Mama kaidaka namna hii. Vuta ni kuvuta upande hii. Peleka mjeledi kwa chini mama akauona. Cheki ngoma hii. Vuta ni kuvute. Akavuta ni kuvuta mzee. Hey. Jamaa akapiga bonge ya jeneza namna hii. Akamrushia ule mlango. We! Mama yuko fiti ukapita namna hii. Mkuu wao akaamka chap. Akatumia silaha za kunazo mzee hizo. Akampiga na staa za macho cha. Alimtoboa macho pale pale. Alimtoboa macho hapo hapo. Otea, piga bashira nyingine. Hii ni baada akamwoshea baada ya kumtoboa macho. Sasa hii amemjeruhi kinyama.
Mama ndiyo huyu. Ni yake ya nani?
让老娘死也死个明白！
Nyachani kifo nikijua. Naitwa Zankei Skyborn Bat au niite Popo Mfupa. Hujafa tu?
你也没死，
Sijafa. Wala mimi sijafa vile vile. Mecha Feng. Naona mwisho wako nakwambia.
给你大哥报仇！
Nafikiri utaanza kunilipa kisasi kwa kaka niliomuua. Tulimuua kaka yako na niue vile vile. Mama akaamua kutumia uchawi ili wafe wote wawili pamoja sehemu kama hii. Sasa kumbe muda ule ni wakati Gojing naye anakuja ule usiku kuwafuata mlimani. Gojing akawa anakuja hana habari kama kuna vita inaendelea huku juu. Kufika hapa akaingia katika eneo lile ambalo wanakaa wale watu hapa. Mama amechanganyikiwa akaa aoni, na Gojing akaa anakuja.
他这是招
Anamuita mwenzake huyu, anamuita mwenzake muue haraka haraka.
在铁石之上。
Anasema mwenzake ni mkubwa, kama anakumbuka muone mara moja kama ana uwezo kiasi gani. Sasa kumbe Gojing naye anakuja muda ule, hana habari anayotokea huku. Gojing kufika, nyaki ya nani wote mmekaa hapa?
干什么？
Wewe Gojing, kimbia! Kwa nini kimbie? Akachukua mwingine akaingia, akamchukua. Sasa huyu ndo mbaya kuliko yule wa kwanza. Jamaa akamchukua kaa naye pale juu. Niachieni. Nyaki ya nani? Mkuu umeumia? Asema amenipofusha hao watu hao. Amenipofusha. Huyu ni mume wake mzee, usiombe nakwambia. Mume wake ndo mbaya kinyama. Akiwa amemshikilia vile vile Gojing, mchekie matusi yake. Mkono mmoja akamshikilia Gojing, mkono mwingine anapigana na hao watu wote hao. Wakaenda kumchangia namna hiyo. Cheki mashine na namna hiyo. Yuko fit kuliko, yani mkono mmoja amemshikilia Gojing, mkono mwingine anapigana na hao watu hao. Mcheke sio ilivyokuwa namna hii. Huyu ndo mume wake na huyo binti ni balaa tupu. Mashine anagonga. Hey! Anapiga mbaya. Piga kucha mzee hizo siombe wakupata namna hii. Jamaa kama zikampita. Kitu alipewa binti mzee. Hey. Hey, hey. Kaka watano. Akabidi aende kumsaidia mzee mzima, kumbuka wanaishi kama mandugu hao. Jamaa yuko pale chini. Jamaa anakuja mpaka chini namna hii. Mashine mzee mzima atamalizia buti moja moja, cheki. Mashine moja moja mzee. Liko fiti mbaya ile jamaa. Wote wamekaa chini. Kaka hao, kaka mkubwa. Afu yeye ndo akatua pale. Niachie mtu mbaya wewe. Niachie mtu mbaya. Gojing kamatwa.
臭小子，拿你熬汤！
Kaa kimya wewe. Nitakupika wewe mke wangu apate kupona kwa ujinga uliomfanyia. Safi. Gojing wanakwenda kumsaidia. Jamaa akajivuta kuja na mkuki namna hiyo. Piga na rungu namna hiyo. Jamaa kaidaka ile rungu moja kwanza. Wewe ni juu wewe. Mzee anavuta lakini ngoma wapi? Cheki na kuwa kucha zao ni kali kinyama. Alimpiga nyingine mzee akamkaba kwa namna hii. Sasa nataka kumnyonga na muua kichawi. Kamvuta na mkaba namna hii. Sasa namvunja shingo kichawi. Cheki kwa na mkaba namna hii. Gojing akiwa amekaa pale. Niache kaka mkubwa. Kaka wao kanyongo afu wao wamechoka hawana uwezo tena kuinuka hapo. Sasa akiwa ameshikilia vile, Gojing alikuwa na kisu. Kumbuka Gojing ana kisu ameshika mkononi kipo pale. Ana kisu hichi hapa. Gojing akichomoa, chomeka pale pale. Wow! Che! Alimchomeka kisu pale. Na hey. Oh, hey. Alimpiga kile kisu nje ya kujitambua. Na Gojing alifanya nje ya kupaniki tu. Wala hakuwa lengo la kumuua. Ila kwa kupaniki alimchomeka panga na alichoma pabaya. Kwa bahati nzuri kile kisu kilichoma pabaya. Mama, nini kimetokea?
你怎么了？
Nini kimetokea? Jamaa alianguka pale chini. Hii ndio bahati nzuri. Naogopa kwamba nimekwisha sasa. Nakufa. Wanasemaje? Kabidi mke wake amfuate. Imekuwaje? Alimdharau Gojing kwa sababu ni mtoto. Hakujua kama ana silaha. Uko wapi?
你怎么样？
Oh. Kisu kimezama ile mbaya.
栽了，
Ni kama naenda kufa. Ni kama ninakufa. Nakufa.
竟然栽到手上。
Naogopa kama nitakufa na kushinda kukusaidia. Dogo ameua bila kutarajia.
这就给你报仇！
Nitalipa kisasi kwa ajili yako. Akamwambia hapana.
婆娘，不是他们的，
Kwa sasa hivi hawezi kuwashinda hao kwa hali uliokuwa nayo.
快把酒一。
Amchukue nguvu yangu afu uondoke. Ichukue. Mimi ndo nakufa. Iko wapi? Ipo. Ipo. Ipo kifuani kwangu. Jamaa alikufa pale pale, lakini aliuawa Kwa bahati mbaya na Guo Jing. Huyu bwana alikata moto pale pale. Mama alipiga kelele kwa hasira. Mama alikasirika mno. Lakini akasema, nyie wauaji wa taba, nisubirini nitarudi. Alipotea pale pale akasepa na huyu mtu na Guo Jing akiwa pale. Na kile kisu cha Guo Jing akaondoka nacho. Jing, njoo hapa.
过来，
Dogo kawasaidia nje ya uwezo wao.
老五，
Kaka watano, Guo Jing. Kaka watano alipigwa vibaya. Yeye yuko wale mauti. Akamwambia usiliwe Chao Ying.
哭了就不好看了。
Awe vizuri ukiwa unalia unakuwa mbaya. Kama mimi niko sawa, kama mimi niko sawa.
哥就是累啊。
Nimechoka tu. Nataka nilale kidogo kwa muda kidogo.
我不许你睡，不是说过你是不是？
Kama huwezi kulala, usema utanioa mimi, si ndio? Ulimaanisha au?
简直
Akisema mara 1000 nilimaanisha, na hata kwenye ndoto zangu nilimaanisha nataka nikuoe kweli. Mimi niko tayari. Akaambia wewe unaleta mtoto wako tena? Akaambia hapana, niliapa pale kwanza kwa miungu kwamba kuanzia leo mimi ni wako na familia yako ni yangu, na sitaolewa na mtu yoyote kwenye haya maisha.
从这辈 子人
国庆，你今晚
Guo Jing, umepanda mlima usiku wa manane bila kuogopa ili ujifunze staili, si ndio?
本
Ndio nataka kujifunza staili zenu. Haya,
好，我们都是
sisi tuko saba, ndo mama wako, tuko saba kuanzia leo utakuwa kujua.
如今
Lakini mmoja wetu kati ya wale saba, wale kaka yetu watano, anaenda mbinguni sio muda mrefu.
了，可
Nenda kampe heshima ya mwisho kabla hajafa.
郭靖给
Kaka watano, Master Guo Jing nakupa heshima. Mtoto mzuri sana, hauna kipaji lakini kumbuka, fanya bidii, fanya bidii, nitakumbuka. Da, kaka watano anakufa namna hii. Chao Ying, mfundishe mtoto vyema, sawa? Jifunze pia kujiangalia wewe mwenyewe, sawa?
小颖，
Chao Ying, da, wewe ni mzuri sana kaka watano.
你真美。
Jamaa alikuwa ndo anakufa hivyo ise.
刚才你坏，
Nikifa kwa mikono yako ni nzuri sana, ni nzuri sana. Jamaa alikufa pale pale. Kaka watano alivamiwa vibaya mno, kwa alikufa pale. Alikufa bwana. Walikuwa saba, sasa wabakia sita. Mmoja wao alipoteza maisha pale pale. Ilikuwa ni maumivu makali sana kwa sababu aliishi kama ndugu.
我哥，
Kila mtu alilia kwa uchungu wa namna yake. Kaka alipoteza maisha, hatimaye walimzika na wakaanza kumfundisha Guo Jing kama alivyokuwa ameahidi kuanzia mwanzoni. Kumbuka, wanamfundisha kwa sababu ya lengo moja, ili akapigane na mwenzake ambaye kumbuka waliahidiana kwamba atakayempata mama mwenye mimba na mtoto wake, mtoto wake afunzwe ili baadaye waje kushindanisha wote wawili. Kwa hiyo yule Taoisti akaenda kumtafuta yule mwingine, wao wakatumwa mtafute mmoja, ndiye huyu, wao wamempata, ndiye huyu hapa. Sasa kumfunza ikate na kazi, Guo Jing akawa hana kipaji tena.
不能急，要手脚合力，心脑平衡，明白了吗？
Mikono yako weka vizuri na kisha mapigano yako yanatoka moyoni na kwenye nafsi yako na roho yako weka sawa. Akajifunza kila siku, lakini uwezo ukaendelea polepole kuja, lakini bado alikuwa ni uwezo mdogo sana. Kipaji alikuwa hana. Guo Jing mwenyewe ndio huyu. Miaka 10 baadaye ndio hii, na Guo Jing ndio huyu. Miaka 10 ndio hii, Guo Jing ndiye huyu hapa. Ameshakuwa mtu mzima sasa, Guo Jing ndiye huyu.
最先都比武，
Sasa miaka 2 imebaki tu tuende kwenye mashindano tuliyokubaliana.
可
Lakini Guo Jing uwezo wake haujakuwa hata kidogo.
一年，
Guo Jing akajisikia vibaya, kila siku anafundishwa lakini uwezo wake yani haukui. Ni mtu yuko dhaifu sana.
师傅，
Akawa master wangu, naomba mnisamee jamani.
10年了，30
Miaka 10 imepita, umejifunza kupanda mti tu, tena hamna staili nyingine yote.
师傅的武学精要，
Staili za kaka watatu na wanne umejifunza, lakini zingine hujajifunza kabisa.
摔了又是，
Na unaanguka kila siku kwenye huo mti tu, kila siku. Nitajitahidi kwa bidii jamani.
你长得又高又壮，你知道吗？
Wewe ni mrefu na uko imara, lakini hajalishi sio mkubwa kama vile hata mkubwa kama ngamia, lakini huwezi ukashindana kumuua leopard, huwezi kwa uwezo huu. Msimlazimishe bwana.
学不会，
Kama hawezi kwa siku moja, atajitahidi kwa mwaka, na kama hawezi kwa mwaka, atajitahidi kwa miaka hata 10 ijayo.
你还学？别学了，不是还有两
Asikate tamaa tu. Bado kuna miaka miwili imebaki. Fanyeni bidii.
啊，有股子牛皮。
Kikubwa ni kwamba udogo anapenda kujifunza sana, kwa hiyo ana jitihada pia kwa muonekano wake. Subirini, nafikiri muda umefika jamani.
多了
Mnaenda wapi master? Wapi mnaenda?
啊，
Tunaenda kwenye kaburi la kaka yetu wa tano aliyekufa. Na mimi naenda na nyie? Hamna. Fanya nini?
好好来功，静儿，好，把功就是最好的。
Kaa ufanye mazoezi hapo. Jing, fanya bidii kwenye mazoezi. Ukienda kule ukiwa imara, kaka mkubwa atafurahi na atafurahi kwa hilo. Sawa? Walimnyima asiende kwa sababu ana uwezo mdogo, alafu bado hakui kiuwezo. Kwani nimekuwa mjinga hivi?
是呀，我师傅。
Kwa nini sina uwezo?
郭靖，
Gojing akiwa hapa ana rafiki yake wa kike wa kijijini kwao kutoka Mongolia, ndio huyo. Gojing, ni hatari eti.
好了，谢谢。
Ndege wetu mweupe anavamiwa ndege weusi, mbona paniki namna hiyo?
不知道
Ndege wetu wale mweupe wanapigwa na ndege weusi afu wanawaua, wanawanyanyasa ndege wetu.
白雕马上就快要死了，
Lawa nzo wakafa eti, na wako wachache kweli. Walikuwa wanafuga ndege wao fulani weupe. Sasa kuna ndege weusi wameingia, wanaanza kula kuvamia wale ndege weupe, wanataka kuwaua. Na ndege wao weupe ni wawili tu, afu ndege weusi ni wengi.
这白雕真是
Inaonekana wa ndege weupe ni wazuri sana, lakini wamezingirwa na wengi sana, huenda wakafa muda wowote. Gojini akafika pale. Hawa ni ndege wao ambao kijijini kwao tu.
就是强盗。
Hebu angalia alipokuwa wako pale. Jamaa akachukua farasi akakimbia kawai kule. Gojing akaenda kusaidia kwa kuondoa wale ndege weusi ili ndege wao hao wasije wakauawa. Wanaita white condors, na aina fulani ya ndege weupe kama njiwa, sio njiwa kubwa sana hao. Ikabidi aende kuondoa wale weusi. Akachukua mshale. Sasa uwezo wake wa mshale uko fresh kweli kweli. Ruka milima na farasi namna hii. Yuko fiti sasa, ameiva kwa upande wa mishale, yuko fiti mbaya. Akavuta mshale namna hiyo, akawa anapima ndege pale juu. Nchekie shughuli ilivyokuwa hii hapa hii. Piga mshale namna hiyo, akawapiga ndege wawili kwa mshale mmoja. Amekuwa fiti kinyama. Akawa anafukuza wale ndege weusi watoke. Aliwaua pale. Safi! Kumbuka amelelewa upande wa Mongolia. Na Temujin ndo kama baba yake hapa.
郭靖还不把商雕？
Gojing ni zawadi mkubwa sana hiyo. Mpe baba yangu hao. Wanaliwa hao.
好剑法。
Unaona ndege wawili kwa mshale mmoja. Zaibia mwalimu mzuri sana.
师傅是哲别，
Kama Zaibia ni mwalimu mzuri, basi mwanafunzi wa Zaibia pia ni mzuri.
我双雕，
Baba, huyo ni kakaangu wa hiari huyo, sasa hivi yuko vizuri kweli. Unampa zawadi gani kwa hiyo kazi? Alimpa kisu cha gold hichi.
跟随我多年，
Akamwambia ni kisu cha gold nimekupa kwa kunifuata miaka yote na kimeua watu wengi sana, kwa zawadi kwa ajili yako.
多谢大。
Nashukuru sana kana.
可惜我们来晚了，那对白雕，
Nikawa tumechelewa kidogo, lakini mtu kaangalia wale ambao wamebakia. Baadhi ya ndege weupe wale waliuawa. Kwa wataka kuona kwenye viota vyao ndege wako namna gani.
娘，他们在上
Kibaya ni kwamba wako pale juu, tunafikaje pale juu sasa?
的
Watakufa na njaa, watoto wake wako pale.
除非有人去下白雕，
Sema sasa huu mwamba ni mrefu kweli kweli. Nafikiri tutapandaje pale juu kwenda kuwaokoa?
未必
Akaambia haina haja, mtu mmoja alikuja tu. Hajulikani katokea wapi.
是谁啊？
Wewe ni nani?
讲，
Unataka kwenda pale juu kuokoa wale ndege, si ndio? Akasema ndio.
太小，
Kwa ndege wadogo wako pale na watoto wake wako pale, mtatolewa ama watoto tangu juzi tu. Wanashinda kwenda kuwatoa pale juu. Huyu jamaa karuka chap, akaenda kuwatoa watoto ambao walikuwa wametotolewa, watoto wa ndege wadogo sana kwenye kiota. Huyu jamaa akapanda juu kwa uwezo bila hata kamba, bila chochote kile, ila yeye kwa uwezo wa kutembea tu juu akaruka mpaka juu chap, akaenda akachukua wale ndege, kile kiota cha ndege na akawaletea. Jamaa akashangaa jinsi mtu alivyopaa.
你能好好的照顾这两只白雕。
Basi waangalie vizuri sana, wasije wakafa ndege wadogo sana hawa. Akampa kile kiota.
饿了，我
Nafikiri watakuwa na njaa, ngoja atafute chakula cha kuweza kuwapa. Akawa ametoka. Ila kwa jinsi alitamani uwezo wa kuruka.
我上压
Unashangaa ni mwezaje kupanda pale juu kwenda kuwatoa wale ndege.
嗯，
Okay.
道长，
Mheshimiwa, najua ni mtu mkubwa sana. Ni kweli mimi ni mjinga sana.
不得的六，
Sina uwezo kabisa. Mama star wangu sita ananifundisha kila siku, lakini uwezo wangu hauongezeki.
可总是不行。
Kwa nini natamani usiku na mchana, lakini naomba unishauri vingapi nifanye ili niwe na uwezo mkubwa.
更新，
Unaonekana ni mtoto mzuri sana na una utiifu mno.
我3天，明月中
Kwa uvumilivu wako ulionao, leo usiku mwezi ukiandama nusu, nitakusubiri pale juu ya mlima.
在上面，记住。
Kumbuka uweze kuja, usimwambie mtu yote kama niko hapa. Usimwambie mtu yote.
哦，
Lakini mimi siwezi kupanda kwenda pale juu, yani pale juu ni pakubwa sana.
只要你诚
Kwa uwezo na uvumilivu ulionao utafanikiwa kuja pale juu. Wewe pambana unikute pale juu, leo usiku nitakuwa juu ya miamba hii. Wewe fanya ujuavyo upande pale juu huje kunikuta. Hii ilikuwa ni sehemu ya tatu kama kawa. Ni picha kali kabisa, wanaita The Legend of Condor Heroes. Wote tuende sawa katika sehemu ya tatu. Hii ni tatu, tukutane katika sehemu ya nne. Bye bye.